Tuko katika shule ya saiti ya shule yetu maalum hapa Iyumbu, Dodoma. Ni eneo letu la pili la kulitembelea siku yetu hii ya leo baada ya kutoka kwenye chuo chetu cha mfano kile cha kule Nala, na lengo kuu lililotuleta hapa leo hii ni kwa ajili ya kuja kufanya ukaguzi wa mradi huu ambao Mheshimiwa Rais mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ametoa hapa bilioni 17.1 kwa ajili ya ujenzi wa shule hii maalum ambayo itakuwa ni shule ya mfano katika nchi yetu. Shule hii itakapokamilika itakuwa na uwezo wa kuchukua wanafunzi 1000. Watoto wetu wa kike watakuwa ni 500 na watoto wetu wa kiume watakuwa 500 na itakuwa na O level pamoja na A level. Kama mnavyoona hapa kuna majengo ya aina mbalimbali. Hapa mbele yangu ndio itakuwa jengo letu la jiko pamoja na bwalo la chakula, lakini tuna mabweni ya kuweza kuchukua wanafunzi hao 1500 wa kike na 500 wa kiume. Lakini vile vile tuna majengo kwa ajili ya utawala, tuna madarasa, tuna nyumba vile vile za walimu. Kwa hiyo kwa ujumla wake mradi huu unagharimu shilingi bilioni 17.1 na Mheshimiwa Rais pesa hizo kimsingi ameshazitoa na ziko Wizara ya Elimu tayari kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu. Mradi huu ulipaswa kukamilika tarehe 22 mwezi wa pili mwaka huu, lakini kutokana na sababu mbalimbali umeshindwa kukamilika katika kipindi hiko. Lakini niahidi hapa mbele yenu kwamba changamoto zile zote ambazo zimeelezwa ambazo zimesababisha uchelewaji wa mradi huu tunaenda kuzifanyia kazi. Tutakuwa na kikao kazi kesho kutwa siku ya Ijumaa tarehe 4 kwa ajili ya kujadili mambo yote, changamoto zote ambazo zimesababisha uchelewaji wa mradi huu. Lakini vile vile hapo ndipo ambapo sasa tutaweza kufanya projection, tutaweza kufanya matazamio ya muda gani wa kuongeza ili mradi wetu huu uweze kukamilika. Dhamira na nia yetu kama wizara, dhamira na nia yetu kama serikali, tunataka kuhakikisha ifikapo mwezi wa 6 basi mradi huu uwe umekamilika ili vijana wetu wale ambao wanaingia kidato cha 5 waweze kuanza hapa katika mwaka huu na si vinginevyo. Lakini kama mnavyoona vile vile kuna changamoto mbalimbali za kiufundi. Mimi binafsi kitaalamu kuna baadhi ya maeneo bado sijaridhishwa sana na mwenendo mzima wa mradi huu. Lakini kwa vile tutakaa kwenye kikao hiko cha kitaalamu tutakwenda kuelezana huko namna gani ya kuweza kurekebisha yale mapungufu ambayo yamejitokeza hapa. Lakini nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa dhamira yake ya dhati kabisa kuhakikisha kwamba shule hii inajengwa katika mahala hapa. Lakini sio shule hii tu ndugu zanguni. Niwaeleze serikali yetu ina makusudio ya kujenga shule 1000 kwa nchi nzima. Fedha hizo tayari Mheshimiwa Rais ameshazitoa, na kwa kuanzia tu mwaka huu wa fedha tunaoendelea nao zaidi ya shule 274 ziko kwenye mchakato wa ujenzi kwenye majimbo mbalimbali pamoja na halmashauri mbalimbali nchini. Lakini vile vile tuna serikali yetu ilikusudia kujenga shule 26 za wasichana kwa ajili ya kuchukua wasichana wa masomo ya science. Tayari ujenzi wa shule hizo umeshaanza kwenye mikoa 10 na fedha kwa ajili ya ujenzi wa shule hizo za wasichana za sayansi unaendelea kwenye mikoa 10 katika mwaka huu wa fedha. Kwa hiyo nichukue fursa hii kidhati kabisa kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo anayoifanya, lakini kwa kazi kubwa ambayo anayotutuma sisi watumishi wake, vijana wake kuhakikisha kwamba tunakwenda kusimamia maeneo haya kwa unyenyekevu na weledi mkubwa, kuhakikisha kwamba dhamira na nia yake na maono yake tunaweza kutekeleza ili basi ifikapo 2025 njia yetu kama chama, lakini itakuwa tumemsaidia sana Mheshimiwa Rais, tumeisaidia nchi yetu kuhakikisha yale maendeleo endelevu tunayoyahitaji, lakini maendeleo ya viwanda tunayoyahitaji yaweze kufikiwa, kwa sababu hatuwezi kufikia maendeleo ya viwanda bila kuhakikisha kwamba tunajenga shule kama hizi ambazo zitakuwa na fani za masomo ya sayansi pamoja na tehama ili kuhakikisha hiyo Tanzania ya viwanda tunayohitaji inaweza kufikiwa kwa wakati. Kama nilivyozungumza mwanzoni kwamba sijaridhishwa kwa sababu mradi huu ilibidi ukamilike tarehe 22 mwezi wa pili ambao ni mwezi huu. Sasa kama mwezi tarehe 22 imefika, mradi haujakamilika, Tafsiri yake ile target, yale malengo tuliyojiwekea, kama tulikuwa tuko kwa wafanyakazi kule tuna kitu kinaitwa OPRAS. Ile OPRAS yetu ya kuweka kufikia malengo yetu kwamba by tarehe 22 tuwe tumekamilisha kazi hii, ina maana hatujaweza kufikia. Kwa hiyo kutokana na kwamba hatujafikia yale malengo ndio sijaridhishwa katika kipengele hiko. Kwa sababu since yale tutakiwa sasa hivi hapa tuje kujadili lini tuna hand over huu mradi. Kwa maana tunakabidhi huu mradi kwa wizara, tunakabidhi kwa serikali kwa lengo la kuhakikisha kwamba vijana wetu hata wale ambao wameanza form 1 mwezi uliopita au wa Januari wangeweza kuanza hapa, tungeweza kuwahamishia hapa na maisha yakaendelea. Kwa hiyo kutokana na hiyo uchelewaji huo, ndugu zanguni, si bila kupepesa macho hatujaridhishwa, lakini tunaenda kuyafanyia kazi.